Ukiachana na Gigy, star mwingine ambaye amefanya kuongeza kalio siku za hivi karibuni ni Lulu Diva. Yes, Lulu Diva. Umenisikia vizuri tu, Lulu Diva. Divana bana ameenda kufanya kuongeza makalio kwa siri, hajataka attention, hajataka kutangazia watu, lakini tunaona tu amepotea, mara ghafla amerudi na shepu nyingine kubwa, shepu ambayo hakuwa nayo hapo awali. Huu ndio mwonekano wa Divana kabla hajakwenda kufanya mafekeche ya kuweza kuongeza shepu yake, na mwanzo alikuwa kama hivi. Of course hii picha imepostiwa mwezi wa 6, yani June, na kama unavyoona hapo kakitambi kidogo kananesa nesa. Kakitambi of course kalikuwepo, bana, nyuma palikuwa papo, lakini sio kama ambavyo sasa hivi imekuwa, na ukiangalia vizuri utaona amenyoka. Yani alikuwa na shepu ambazo ni za kawaida, tumezoea kuona wanawake wengi wa Kiafrika tukiwa hivyo, lakini baadhi ya mikoa pia kumekuwa kuna wanawake ambao wamekuwa na shepu za tofauti, yani shepu kubwa, lakini wengi tuko hivi jamani, huo ni ukweli usiopingika. Tuko hivyo hivyo, lakini ukiona watu wanatumia zile mikanda na nini, unaweza ukajiona wewe peke yako ndo huna shepu, lakini ukweli ni kwamba wengi tumenyooka kama hivyo. Sasa Divana hakufurahishwa na muonekano huu hapa ambao alikuwa nao hapo awali, kwa hiyo kilichofuatia akaamua na yeye kwenda kufanya mafekeche ili aweze kupata muonekano ule wa kistaa ambao mastaa wengi wamekuwa nao. Sasa hiki ndo Divana alikwenda kukifanya na amepata muonekano huu hapa. Picha hizi ameziposti 7 days ago, na ukiangalia utagundua kuna utofauti mkubwa sana baina ya ile video ambayo umetoka kuiangalia pamoja na hii picha ambayo Divana ameshare na sisi, na utofauti wake utagundua kwamba kile kitambi bana, kitambi mninginio fulani hakipo hapa, and of course ameweka mkanda kwa sababu watu wakitokaga kufanya hizo procedure huwaga kuna mikanda wanavaa ili waweze kumaintain hilo tumbo na kuweza kulifanya liweze kubaki vizuri. So shape yake pia ukiangalia hips zimetanuka, zimekuwa kubwa, yani ameongeza zaidi hips hapo pembeni, pamenoga kweli kweli, lakini pia kitambi kimefutwa na umbo namba 8 imechongwa vizuri kabisa. So haya ndio matokeo ya hiyo procedure ambayo Divana amekwenda kuifanya, and of course sijajua kama kuna mabadiliko katika kifua chake. Nadhani nyinyi watazamaji mtajaribu kucompare pia kifua cha sasa hivi na cha zamani cha Divana. Lakini yote kwa yote muonekano ameupata mzuri, matokeo ameyapata mazuri. Mpaka sasa hivi bado hatujafahamu Divana alikwenda wapi kufanya hizo procedure. Lakini kwa upande wa Gigy, watu wengi wamemtoa kasoro na kumwambia kwamba Gigy sasa hivi hajapendeza, kwa sababu Gigy alikuwa na kishepu kizuri tangu zamani, hawajui nini kilichomfanya aweze kwenda kufanya alichokifanya. Lakini pia kubwa kuliko anasema Gigy ameharibu tumbo lake na limekuwa jeusi, kwa hiyo watu hawajapenda wanachokiona. Vipi kwa upande wa Lulu Diva? Kwa sababu hapa tumeona tu ule uzuri wa nje akivaa nguo anavyopendeza, au sio? Sasa vipi kama atavua nguo Divana, ama vipi kama tumbo lake tukiliona, je, lina uzuri kama ule wa awali ambao alikuwa nalo? Na wengi wamekuwaga vitovu vyao kama vinavutwa hivi. Wewe fuatilia tu masta wengi ambao wamekwenda kufanya hizo procedure, wengi vitovu vyao vinakuwaga na utofauti. Sasa nataka pia tujue kuhusiana na Divana hapa. Bana, house girl wa zamani wa Ferooz huyo, in case you don't know, now you know. Yeye mwenyewe aliwahi kusema kwamba alishawahi kuwa house girl wa Ferooz enzi hizo, na Ferooz alikuwa msumbufu kwenye kulipa. Anyway, hiyo sio story ya leo, na story ya leo ni hii hapa. Sasa nataka tuangalie tumbo la Divana na tuweze kuona, je, kuna utofauti? Je, na hapa katika tumbo la Divana kuna ile kesi kama ya Gigy ambayo watu wanaizungumzia. So 4 days ago akawa ametupostia picha hii hapa, na sasa hivi amekuwa anaturingishia kweli kweli kuposti picha za tumbo nje sana, kwa sababu tayari tumbo limeshafanyiwa mafekeche, na ukiangalia vizuri utagundua hapo tumboni kuna rangi nyeusi, yani rangi yake ya tumbo na mkononi iko tofauti, rangi ya tumbo na uso iko tofauti. So maana yake ni kwamba tunapata kitu kile kile kama kwa Gigy Money kule. Kwa Gigy tumeona tumbo limekuwa black, lakini pia kitovu kimepata kashikashi fulani, lakini pia kwa Divana tunaona the same thing ime happen pia. Lakini kwa Divana huku tunaona oh, hey, haya bana, mchapio.com. Tunaona kitovu cha Divana huku kidogo kina uhalisia.
Kwa Gigy kule nimeona kuna mtu amecomment anasema kwamba Gigy bana, kitovu chako kipo kama kinatucheka. Kiukweli hiyo comment ilinichekesha, ikabidi ni zoom kuona kile kitovu cha Gigy. And I know hata wewe pia unaweza ukatoka hapo ukaenda kukizoom kwa ajili ya hiyo comment. So yes guys, kwa hiyo jibu ni kwamba sasa hivi matumbo yaliyofanyiwa surgery yamekuwa meusi. Hiyo ndio habari kubwa ambayo inaendelea kutrend. Lakini guys, wale ambao ni wataalamu wa hizi mambo wenye experience of course wali comment na kusema kwamba kumradhi, kwamba swala la tumbo kuwa jeusi baada ya kufanya BBL na tummy tuck ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu bado unakuwa hujapona vizuri na ni kawaida sana hiko kitu kutokea. Kwa hiyo wao walitakiwa wasubiri waweze kupona kabisa na rangi ziweze kurudi zile zilizokuwa awali, ndio waanze kuvaa crop top, ila wao wamewahi sana kuachia matumbo yao na ndio maana tunaona utofauti. In Gigy's voice tungesema yani pesa nitoe mamilioni alafu nifiche tumbo, awena. Hilo ni swala ambalo haliwezekani. So wameamua kuachia vitambi vyao, wameamua kuachia sio vitambi tena, ni flat tummy sasa hivi. Yes, wameamua kuyaacha matumbo yao nje kwa sababu yamekuwa ni madogo. Hakuna kitu kinamkera mwanamke kama kitambi. Jamani, kitambi ni kitu ambacho kinakera na ni sio rahisi kukiondosha kwa sababu kinahitaji effort kubwa sana. Sasa mtu anapofanikiwa kutumia gharama pesa zake mingi kuweza kukifuta hiko kitambi, anakuwa yuko so excited na anatamani kila mtu aweze kuona kwa haraka kweli kweli. Kwa hiki ndo kilichotokea kwa Divanah pamoja na Gigy Money, wakajikuta wameachia pictures mapema sana mpaka tunaona utofauti katika matumbo yao. Unaona hapa Divanah na Wema wana enjoy, wanacheza kwa sababu Wema naye pia hana kitambi. Of course alikuwa na kitambi miaka ya hapo nyuma kidogo kwa sababu aliongezeka mwili. Na unapozidi kuwa mkubwa kiukweli, tunaongezekaga miili. Sasa Wema akaamua kwenda kufanya procedure fulani fulani ambazo zikamfanya apungue mwili mzima. Na yes, ndio hivyo guys. Kwa hiyo Divanah ameamua kwenda kubadilika. Kuna watu wana comment, wengine wanakuambia kwa nini unamkosoa Mungu, kwa nini una, jamani, hebu acheni watu waishi bana. Kama mtu ana pesa na anaweza kumudu kitu fulani, bana, na ni uamuzi wake, ameamua kwenda under knife, basi mwacheni aende. Japokuwa Gigy aliwahi kunukuliwa akisema yeye anaogopa kisu na hatokaa aende chini ya kisu, lakini cha ajabu ni kwamba amekwenda na amefanya. Nyie dunia hii usije ukaapa kitu kwa sababu utakuja kufanya maajabu wewe mwenyewe utashangaa. Yes guys, sasa tunategemea Lulu Diva ataridhika na matokeo ambayo ameyapata, kwa sababu of course ni mazuri kwa nje, japokuwa hatujui kwa ndani huko makovu yake yamekaaje na nini, lakini kwa nje muonekano ni mzuri, na uzuri wa hii kitu ambayo anafanya inakufanya upendeze katika nguo nyingi, yani kila nguo ambayo unavaa itakutoa tu. Kwa hiyo kila chenye faida kina hasara na kila chenye hasara kina faida. So kwa Divanah hii kitu imempendeza, kwa ndani atajua mwenyewe, ila kwa nje si tuna enjoy tunachokiona.
I thought you never were, and nothing like a.
Okay, mimi sina la ziada guys. Make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena baadaye. Bye bye.